Sana huko mlikokwenda. Maandalizi ya mchezo wa leo, performance ya wachezaji wako, umeridhika na kile ambacho ulikiandaa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza mechi salama, sio? Hilo ndo kitu cha kwanza. Mechi ilikuwa ngumu in 20, 15 to 20 minutes. Tulianza na wasiwasi kidogo, lakini thanks God tukaweza walitufunga goli, tukaweza kuequalize mapema, tukaingia mchezoni. Si timu mbaya, ni timu nzuri, inaweza kumanage mpira. Tuliziona advantage zao baada ya kuipitia review CD zao nyingi, wana weakness, hawana kasi na vitu vingine vingine. So ilikuwa mechi ya tactical zaidi. Kwa hivyo tuliingia kwenye game kwa approach yetu na thanks imefanya kazi. Tuna makosa ambayo tumefanya, tunahitaji kurudi kwenye pitch kuhakikisha kwamba tuna sort out kabla ya kukutana na mechi nyingine ili tuweze kuwa bora zaidi.
Mwalimu, leo umeonekana kuwa na jeuri sana washambuliaji wanne. Kitu gani ambacho kilikuaminisha sana kwanza na wachezaji wanne wote ambao ni asilia ya kiushambuliaji?
Kwanza ilikuwa mechi lazima tushinde, sio? Tulikuwa na advantage na za nyumbani ambao actually tulitaka kumaliza mechi, sio? Tulitaka kumaliza mechi. Ilibidi tu more attacking zaidi na nafikiri ime work out, sio? Nimesema game plan lakini imeweza ku work out.
Mwalimu, ukiangazia dakika 90 NAMUNGO ndio wachezaji pekee yao wao wamepewa kadi ya njano. Kuelekea mechi ijayo, unajihadhari vipi nayo kwa wachezaji wako na kuelekea kwenye michuano kama mtapata nafasi ya kuendelea?
Kwa tuna wachezaji wengine wengi tu. Nafikiri tuna wachezaji karibu 28. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kucheza kama ambavyo umeona, sio? Kwa hivyo kadi manjano ni part of the game, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri wamefanya wajibu wao, kadi zitakuwa zipo na waendelee, wengine wataendelea kuwapo, lakini cha msingi kwamba ni kuhakikisha tuna manage hapa ambapo tumefanya leo.
Mwalimu, kuhusu wachezaji wako ambao bado wako Angola, mmepata taarifa gani na mmefikia wapi mpaka hivi sasa?
Actually sikutaka kulizungumzia, lakini nafikiri tuna mawasiliano kila siku, tunaongea nao, sio? Tunaongea nao na wao hata leo wapo pamoja na sisi, na hii zawadi ni kwa ajili yao tu. Tumecheza kwa sababu ya wao, sio? Kwa hivyo nafikiri watakuwa wana furaha zaidi kulingana na matokeo ambayo tumepata leo.
Na wanaendelea vizuri bila shaka.
Kabisa, namshukuru Mungu wako vizuri.
Hali ya kikosi chako, kuna baadhi ya wachezaji utawamisi ambao bado nao?
Tuko sawa, nafikiri wachezaji wote wako vizuri na wote nafikiri wako hawajapata injury, ni kitu cha kushukuru.
Mwalimu, 6-2 ni matokeo ambayo yanaonekana kama mmeshafuzu, lakini kimahesabu bado hamjafuzu. Labda unakwenda sasa na wachezaji, ni kitu kipi unakwenda kuwaambia kuelekea mchezo wa marudiano?
Nimesema mapema kwamba kuna vitu ambavyo vilionekana, sio? Tulifanya makosa ambayo mimi naweza kusema unnecessary problem ambayo tumeweza kucost goal mbili. Mimi najua mechi iko on. Narudi kwenye pitch, nimesema tutajaribu kurekebisha kile ambacho kilionekana wiki hapo ili tuweze kuwa bora zaidi mechi inayofuata.
Asante mwalimu.
Asante.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.